Niyonzima Haruna! Ah! Niyonzima Haruna.
Nyakati zetu na Harun Fadhil Hakizimana Niyonzima Fabregas. Maisha yana nyakati ambapo binadamu huondoka, binadamu huja, maua hunyauka, lakini daima watu husalia mafunzo na kumbukumbu, aidha kwa mazuri au kwa mabaya. Ndugu zanguni, mwaonaje na hali? Pasi na shaka mko buheri wa afya, kama siyo ikawe kheri sana. Ingawa mimi nimekuja kama ilivyoada, na leo niko na fundi kwelikweli wa soka. Huyu ni Harun Fadhil Hakizimana Niyonzima. Haruna Niyonzima, wengi tukimuita Fabregas au baba mzazi, e baba, amezaliwa huko Gisenyi, Rwanda mnamo tarehe 5 Februari 1990. Kwa sasa ana miaka 34 na mwezi ujao anatimiza miaka 35. Miaka inaenda na wakati umesogea. Leo nimekaa zangu nimetulia, basi katikati ya fikra nyingi sana nikakumbuka watu hutoa majina kwa watu kutokana na kitu wanafanya. Kama ni kizuri basi utapewa jina zuri, na ikiwa sio basi utapewa jina ambalo sio zuri. Niyonzima ameanza kucheza soka kwenye klabu ya NTCA ya huko Rwanda mwaka 2005, mwaka 2006 mpaka 2007 Rayon Sports, na mwaka 2007 mpaka 2011 pale APR ya pale kwao Rwanda. Mnamo mwaka 2011 kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu akatua Tanzania mpaka Young Africans. Haruna akajiunga na Yanga kwenye wakati ambao hakuna aliyeijua kesho ya fundi wa boli huyu. Baada ya kujiunga na Yanga ndipo hapo Haruna akajidhihirisha kuwa yeye ni mtu wa aina gani. Wahenga watasema nyoka hujivua gamba ili awe mpya, basi kijana ni kama alijivua gamba. Akiwa Yanga kwenye ubora wake aliwatesa sana wapinzani kwa chenga zake za maudhi. Pasi mpaka dobi akasome pasi kusahau ule uwezo wa kupiga majaro na faulo. Aha, asante Mungu nimemwona Harun Fadhila Hakizimana Niyonzima akicheza soka. Baada ya wananchi Yanga kufurahia mema yake ya soka na baraka za samba ile ya Kinyarwanda, kijana akahamia upande wa pili kwa wazee wa Sunderland Abijo, Simba Sports Club. Haijawahi kuwa kazi nyepesi kuhamia hizi timu mbili na ukaeleweka kirahisi, yani utoke Yanga Sports Club kwenda Simba au utoke Simba kwenda Yanga ikawa ni mchezo. Basi mwaka 2017 baadhi ya wahafidhina wa Yanga Sports Club walinaswa wakichoma moto jezi ya Haruna kisa kaenda Simba. Wakati ambao Haruna anakwenda Simba mwaka 2017 ndicho kipindi ambapo Simba inaanza kurejea kwenye makali yake. Basi nako akatoa burudani ingawa si kwa ukubwa ule kama akiwa Young Africans, ila kuna asisti moja alitoa kwa Emmanuel Okwi mwaka 2019 dhidi ya TP Mazembe. Nyie, Haruna alikuwa monster. Mwaka 2019 baada ya kutoka Simba Sports Club akajiunga na vijana wa AC Kigali ya kwao Rwanda, na mnamo Januari 2020 akarejea tena kwa Malasia Kuala Lumpur Yanga Sports Club. Hata kwenye ile sare ya bao 2-2 Mwamba alikuwepo tena kwenye kiwango bora sana. Baada ya kutoka Yanga Sports Club mwaka 2021 akarejea AS Kigali, baadaye kidogo akajiunga na AI Taawoun ya Libya, na kwa sasa yupo pale AS Kigali akimalizia zama zake za soka. Pale kwenye timu ya taifa ya Rwanda amecheza michezo zaidi ya 100 na mabao zaidi ya 5 na ni nahodha mwenye mafanikio kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda. Haruna Fadhil Hakizimana Niyonzima kwenye ubora wake alikuwa na uwezo wa kupiga chenga, asisti na hata kufunga ikibidi, na kubwa zaidi uwezo wa kupiga chenga. Cesc Fabregas aliwaburudisha walevi wa soka Ulaya na Uhispania. Haruna Niyonzima akawaburudisha na kuwalevya wahafidhina na wafia wa soka Tanzania. Itoshe kusema kwa miaka ya karibuni hajapatikana kiungo wa katikati, yani namba 8 mwenye uwezo na ubora kumzidi Haruna Fadhil Hakizimana Niyonzima. He was simply magician. Naweza nisieleweke sana kwenye kizazi hiki cha kutaka takwimu kwenye kila jambo, ila asante Mungu kwa sababu ya uwepo wa teknolojia, maana wakienda YouTube wataona mabalaa ya fundi Niyonzima. Anyway, kwa leo sina la kusema. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup. Asante kwa kumbukizi Haruna Fadhil Hakizimana Niyonzima. Imeandikwa na Kefasik Acrobatic na kusoma kwako na Khamis Twahiru wa bado wakatabahu Fakir. Shukran Berber.